Unajua before hii iingie live, unajua ile ngoma inaibwa Firirida. Firiri firirida firirida firiri firirida firirida. E firiri firirida firirida firiri firirida firirida. Firirida firirida. Oi oi. Nikikutazama John Cena. John Cena. Hai. Kai, kwani tumeenda live? Nani huyo anasema Jacinta Kisanya? Hey, John Wawira. Firiri firiri da firiri da. Firiri di firiri da firiri da. Njoroge ni wageithio John Cena. Hi guys, mambo vipi? Kama kawaida mimi naitwa Njau wa Qatar. Big announcement penye nimeweka hapo kwa post. Sasa nitakuja kuannounce. Hii nayo, hii najua mtafurahia. Kesho jioni nitawaambia kuhusu hiyo announcement. I'm very excited kwa sababu now finally tuko na hiyo announcement ya hizo job za main. Alafu ile post nilikuwa nimeweka hapo awali ya kusema kuna unajaribu kusaidia mtu lakini hataki. The reason why nilikuwa nimekasirika ni kwa sababu mnaongea na watu vizuri, ukishaongea na watu vizuri penye mnafanya anaanza kukulet down. Acha niwaambie, mimi nikikwambia mambo na direct job, niseme hivi, hii ni direct job, nataka muelewe vizuri. Kuna mtu mwenye ako na hiyo kazi sawa. Mtu mwenye ako na hiyo kazi sasa mimi ndiye trustee wake wa kuchukua pesa yako wewe Mkenya. Mimi sina haja na pesa yako. Mimi huwezi tolewa visa. Unajua watu wanafanya hivi, unatolewa visa. Ukitolewa visa alafu unasema huna pesa ya kulipa kwa sababu ulikuwa ukikuja ulikuwa ni watu wengi wametuma CV, watu wengi tunadili na wao kwa inbox. Unatuma visa ikitoka sasa ikifika na mambo ya kukuitisha pesa inakuwa ni shida. Mi sasa wenye nilikuwa nawaambia hivi. Umefanywa interview, watu wanafanywa interview by the way online. Mkifanywa interview upite, kwa sababu kuna watu hawapiti interview. Kuna watu hawapiti interview, lakini ukifanyishwa interview upite, sasa unakuja kwangu. Lazima offer letter ikuje, mimi nikutumia personal. Media nawatumia offer letter. Nikipewa offer letter mimi nawatumia. Nikikutumia offer letter huwezi sign. Kitu ya kwanza before usign offer letter nakwambia uende medical. Ukienda medical nakwambia unafanya interview hata before uende medical. Ukienda medical una sign offer letter, medical ikitoka vizuri una sign offer letter. Are we together? Ukisign hiyo offer letter, mimi ili visa itoke niambie kampuni ama huyo jamaa sasa process the visa, lazima ulipe 40% down payment. Ya kama nimekuitisha 120 ulipe 40%. Ukilipa hiyo 40%, hiyo ni pesa yako bado hakuna mahali inaenda. Niliwaambia mimi kunifuata ni rahisi sana kwa sababu mimi am on social media. Mimi si eti sifanyi hivi eti nijisaidia, nafanya hivi tusaidiane. First thing ukumbuke me I'm not holding any of your document. Kila kitu ni uko nayo. So after hapo visa ikitoka, nikwambie visa yako ndio hii. Na kwanza tunasikizana vizuri sana. Medical si mwili ni yako. Medical siwezi kulipia kwa hiyo 120,000. Medical iko pande yako. Naambia hivi kwa watu wenye wako inbox wenye tunaongea na wao na mwenye mwingine anaweza kuja akipata hiyo opportunity. Medical belong to you. Fine boss. Medical belong to you. Medical, kuna medical bili. Medical sasa ya kawaida na medical ingine ya corona. That one belong to you. Hiyo sasa iko side yangu. Are we together? So after that sasa mimi nikikutumia visa, nikwambie hii ndio visa yako, una clear the amount. Na nitakufanya mimi nakuchukulia mpaka ka video vizuri. Nikwambie this is your, nakuchukulia by the way, ukinitumia passport yako nakuchukulia ka video before uone venye inakuja, venye tunaangalia inakwambia this visa is not valid, not found. Alafu visa ikitoka na kuchukulia ka video nyingine na kuonyesha venye tunaangalia visa, unaona visa yako iko kwa system already ishatoka. Ikitoka na unatuma the remaining amount.
The reason unatuma remaining amount, hiyo pesa ni ya kukulipia ticket.
الو.
Hiyo pesa ndio inakulipia ticket. Hiyo pesa ndio inakufanya clearance kwa Ministry of Foreign Affairs. Hiyo pesa ndio inakufanyia clearance kwa Qatar Embassy.
والله ما عندي الصوت والله.
Qatar Embassy kwanza mtu analipiaga bank Kenya, Qatar Embassy. Kwa hiyo pesa yako.
ممكن هو بيزا.
The same money ndio inapigwa stamp tatu. Unafanyiwa hiyo stamp tatu ni pesa.
ممكن بيزا سوا سوا حرمة.
Ndio ina included kwa hiyo pesa. Ndio hiyo pesa 120, halafu ina included hiyo
أنا دم الطبورة. قوت، لا قوت.
pesa ya ticket. Are we together? So hiyo ndio ile strategy, kwa sababu ukifanyiwa clearance Kenya, hiyo nini good conduct yako inapigwa stamp ngapi? Tatu. Na kuna karatasi sasa unawekewa kwa Qatar Embassy. Kuna karatasi ukienda huko inawekwa. Sasa hiyo ndio kazi ya hiyo pesa yako. Lakini medical siwezi kuambia ati nitakufanyia medical na mwili ni yako. Magonjwa kama uko nayo ni yako. Hapo hatuwezi sikizana. Kwa hivyo medical zote ni zako. Hii 120 inakufanyia hii kazi nyingine. Alafu mimi nakutumia ticket. Kwa sababu unajua huku lazima tukubukie, tugoje kitu inaitwa entry permit. Entry permit ikitoka tunakubukia hoteli ama quarantine huko Mekanisi. Mahali kampuni kwenye unaenda kampuni inakubali kwa sababu ndio wanakubukia. Wakishatuma hizi vitu zingine tunakutumia. That's how we are doing this work. Kwa hivyo nikikwambia ulipe down payment ya 40% ya kama ni 120, kama ni 100 yako, usisikie ati ukistuka within 3 days visa yako unakuwa nayo. Are we together? Na wenye nimetolea visa mnaona ikitoka na siku ngapi? 3. You just trust me, I trust you. But remember, man to man no trust. That's why mimi siwezi kutolea visa kama huna down payment. Ikikataa kutoka na siku 3, enda polisi useme niko na pesa yako. Nitakurudishia pesa yako. Mimi sina haja na pesa yako. I'm not after your money. I'm just trying to help you usiwe ukikoniwa. Tuko pamoja. Eh? Huwezi jilipia ticket. Sasa unajilipia ticket aje? Hiyo ticket yako lazima tuinunue huku. Tukishanunua tiketi yako huku, tuende tuliiganishe na date ya quarantine. Kwa sababu wewe hujui quarantine itatoka lini. Hatuwezi kubali ujinunulie ticket. Ile balance inabaki ndio unajua hakuna kazi ya bure. Ile kitu balance inabaki hiyo ndio sasa mwenye anafanya hiyo kazi anakula. Lakini usidhani ati mimi niko hapa tijui. Mimi niko hapa kuhold usikoniwe kitu na hakuna mtu atakuitisha document zako. Are we together? Sawa. Kama hutaki hiyo kazi yote, it is okay. Kama hutaki kufanyiwa, kama hutaki kutumwa kwa, kama unataka kutumwa kwa Ministry of Labor, kwa Qatar Embassy, na kuna stamp, ni stamp 3. Kama hutaki kufanyiwa hizo vitu, ujipeleke every day, every day, every day, every day mpaka umaliziwe, no problem. Wewe kuja tu kwa inbox tutaongea, lakini utakuta the money will end up to be the same. Kwa sababu ukienda huko unalipa hii. Sisi tunafanya hivyo ili itoke haraka. Zinatoka haraka, zinatoka haraka. Are we together? Salary inategemea. Siwezi kuambia ati nikulipishe commission ya 120 alafu kuja huku nikulipe 1000. Although si mimi, kampuni ikulipe 1000, hapana. Kama ni job ya 1000 kuna tegemea na unaweza kuja hata commission ni 40,000. Kuna tegemea na job na kuna tegemea na salary na kuna tegemea na kampuni. Tena saa hii tiketi ya Qatar si mnajua ni expensive saa hii. Are we together? Job ziko mingi. Na mimi tena mkumbuke, mimi siwapatii job eti. Mimi nakwambia nakupatia job yenye wewe umesomea, job yenye uko na experience. Ushaisomea kazi ya hoteli, kama uko na hiyo certificate uko nazo. Hizo kazi niliwaambia, remember on my old channel hiyo ya Njau wa Qatar yenye ilifanyiwa hacking, ni kuna video nilikuwa nimewaambia na nikadhibitisha nikasema there is time will come all Kenyans hatutakuwa tukifanya hizi kazi ya kigumu, tutakuwa tukifanya hizi tukitafuta job za watu ile umesomea.
Kama wewe umesomea accountant, kwanza mshahara ya accountant ni pesa mingi sana, lakini ukimwambia atoe commission ya 150, wengine hawataki. Kama saa hii, kama wewe ni ex driver wa Qatar na uko na license, we still have a good news for you coming. Hata ilikuwa hiyo job tulikuwa tu announce leo jioni. Kama uko na driving license ya Qatar ya gari, kama uko Kenya bado wewe unapata job. Unapata job kwa sababu hizo job zote ni connection ziko. Commission kunategemea, nimewaambia commission ukikuja, mimi nikikuja nikiwa na job nikuja ni announce hapa nakwambia nakuja na commission. Ukiwezana it's okay. Usipowezana tena, the reason why tunawaambia tuwafanyie kazi yote, unaweza kuta si kila mtu ako karibu na Nairobi. Si kila mtu ako karibu na Nairobi. Ile siku wewe unaenda tu Nairobi ni siku ya kwenda kupimwa, kupimwa na kusaini offer letter. Kuna watu wengine tunawafanyisha hiyo kazi mpaka tunakutumia una sign unarudisha, lakini kuna mahali tunaweza tunakutuma unaenda una sign, ukisign unafanya medical result, hapana, result inatoka, ikitoka unafanya una sign then unarudi kwenu mpaka ugojee sasa, kwa sababu watu wengi Kenya, unajua sijui na deal mtu na mtu wako wapi. Kuna watu wako mbali na hatutaki kuwapea stress ya kila saa unakuja kwenda kwa Ministry of Labor, Foreign Affairs, unaenda kila huko kote. Hiyo kazi nyingine ndio maana tunataka mtu achie ili ikuwe rahisi kwetu na rahisi kwako, kwa sababu sasa wewe ukituachia hizo zingine itakuwa ni rahisi. We kazi yako ni kukwambia sasa enda upimwe corona. Ukipimwa corona una attach document, una attach document colors, hivyo tu ndio tunafanya jaribu kufanya kazi ikuwe rahisi. Na ukumbuke nobody will take your document, nobody is holding your document, ni wewe uko nazo, me and you. Sasa ni man to man, man to woman, zenye sasa ni mimi na wewe tunadeal na wewe, hivyo tu. Hizo vitu zingine kuna stamp mingi zinapigwa, lazima hiyo upitishwe ya clearance, na ndio maana saa hii huwezi kuja bila good conduct. Are we together?
Okay.
Doreen Kwamboka, si mambo na form 4. Kama umesomea, tuseme hata kama ulifika dropout ya kile siku ukaenda kozi ya hoteli na uko na hiyo certificate ya kuonyesha ulifanya, uko na hiyo experience. No, wacha niwaambie, Qatar the only thing you need ni how to communicate. Kama unajua kuongea. Hiyo mambo ingine ukiandika kwa CV, hakuna mtu ako na haja na class 4 na form 4 na uko na diploma, ulikuwa unapata A, hata ulikuwa unapata B plus, they hawajui hizo ni nini, kwa sababu masomo huaga haifanani. Hapana, wewe anataka kujua you can communicate and you have experience and you are good to go. Thank you. Now first of all, mi huambia mtu what matter is discipline. Ziko. Unaona huyu kama huyu Benson Culture ako na certificate ya catering. So, hiyo ndio kazi yenye tunafanya. We are doing such a good job. Kwa hivyo mi nikiannounce hii job ya men, kesho nitawapostia ili niwaambie venye tutakuja live ili tupate watu wengi, kila mtu asaidike, kwa sababu unajua hii ni free job. Watu wengi lazima kuwe na watu wengi. Hii job ya professional, hizi job umesomea, hiyo ni job ya nikikuja nikikwambia kuna job opportunity, nikwambie commission ni ngapi. Hata nimeona the best thing to do, sitawaambia mtume kwa email tena, sababu nitakuwa nikiwapatia WhatsApp number tu. Nikikwambia utume, unatuma document zote, nitakuonyesha venye utakuwa ukituma. Usitume kamoja kamoja, tuma yote. Ukituma ni kutext sim, ujue uko on my process sasa. On my process. Bora tu tusikizane. Usiniaibishe kwa sababu mi niliona kutolea mtu visa alafu akatae yako na huko mi niko na huku, mtu mwenye ataenda hasara ni Njau. Sababu mimi ndiye nimeannounce kazi, wewe ndiye uko kwa unajua sasa mimi uko kwa mikono yangu saa hii. Ukikuja huko ujue uko kwa mikono yangu. We hujui mtu mwingine. Ukikuja kudili nani, uko kwa mikono yangu. Ukifika kwa kampuni sasa uko kwa mikono ya kampuni. Are we together? Hapo vipi? Hapo sawa. Na ujue mimi nakupatia mpaka namba ya kampuni yenye inakutaka, wanakufanyiza interview, ukipita wanakuambia. Na hawawezi kupatia details hizo zingine. Ukipita wakwambia ni hivyo, sasa hizo vitu zingine ndi mimi watakuwa wakitumia.
Wakinitumia na kutumia hivyo, kwa sababu they know me and me I, you, and you know me. So unaona venye kunaendaga job ya driver, kuwe na food na accommodation, niko kila kitu. Wacha niwaambie kitu ya kwanza huku Qatar. Kitu ya kwanza, job mingi ukiitiwa inakuwaga free accommodation, kuna free transport, kuna mahali kwingine kuna kuwaga na one meal, ama kama hamuna chakula kwa mshahara uko na food allowance. Hiyo ni kitu yuaga ina, hizo ni vitu basic, hizo ni vitu compulsory. So mi nimeenda, bye.